Taja ili ujaze kwenye hiyo PF145, sawa? Nini kikaendelea?
Baada ya kunipa reference ya kesi na kuijaza kwenye kielelezo DM,
Ndio.
alinielekeza nikamkabidhi mtunza vielelezo.
Ukamkabidhi nini?
Nikamkabidhi mtunza vielelezo kielelezo kile.
Kielelezo hicho.
Yes.
Na ulimkabidhi vipi hicho kielelezo? Unasema umeelekezwa ukamkabidhi mtunza kielelezo. Unaweza ukakumbuka ulimkabidhi mtunza kielelezo nani kama unakumbuka? Lakini
Ingawa mheshimiwa, again, at the risk of sounding petty, shahidi amesema amepewa maelekezo akamkabidhi mtunza vielelezo. Hajasema kwamba alikwenda kumkabidhi, labda alikataa kutii maelekezo. Maana naona anaambiwa ulimkabidhi vipi? Hajasema kwamba aliyemkabidhi, yani hajasema kwamba alitekeleza yale maelekezo.
Concern yako ni nini hapo? Mheshimiwa Kibatala, concern yako ni ipi hapo?
Naam? He is being led. Those are leading questions. Kwa sababu hajasema kwamba, nafikiri nimeeleweka.
Mheshimiwa Katuga, wewe unasemaje?
Mheshimiwa, anyway, ngoja niendelee tu kutafuna kila kinachotakiwa kutafuna. Okay, sasa shahidi, naomba niendelee. Umepewa maelekezo. Nilikuwa najaribu kupunguza vitu vingine ili tuende tu, niliamini tunaelewana.
Ili uungwana.
Basi kwa kuwa mheshimiwa umetoa nani, narudia tena. Haya, baada ya kupewa maelekezo ukamkabidhi mtunza kielelezo, shahidi, ukafanya nini?
Baada ya kupokea maelezo yale, Mheshimiwa Hakimu, nilianza kwa mtunza vielelezo
Aha.
kwa ajili ya makabidhiano ya kielelezo kile. Na katika makabidhiano yale nilimsainisha PF 145.
Yeah.
145.
Ambayo ilikuwa wapi shahidi? Yaani hiyo PF 145 uliyomsainisha ilikuwa wapi?
PF ambayo nimeambatanisha na kile kielelezo.
Sasa shahidi, hebu tuambie kile kielelezo ulichokipakua, sawa?
Naam.
Amini hiyo ulipakua ukaweka kwenye hiyo flash na kwenda kukabidhi kule. Iambie mahakama dhumuni lake lilikuwa ni nini?
Mheshimiwa Hakimu, dhumuni la kupakua video ile na kuipeleka kwa mtunza vielelezo ni kwa ajili ya kwenda kufanyia uchunguzi wa kisayansi kwa wataalamu wa picha.
Okay. Sasa shahidi, umekuwa ukisema unamfahamu huyo mtu anaitwa Tundu Antipas Lissu, si ndio?
Naam.
Labda iambie mahakama kuhusu kumtambua, yani kuhusu kutambua huyu mtu kama yupo, unaiomba nini mahakama?
Rudia.
Nirudie swali. Umetuambia kwamba huyu mtu ulikuwa unamfahamu, ukamwona kwenye hiyo nani video, si ndio?
Video. Naam.
Tunataka tujue kweli ulikuwa unamfahamu. Unaiomba nini mahakama ili uithibitishie mahakama huyo mtu mimi namfahamu, kama yupo nitaweza kumuonyesha. Unaiomba nini mahakama?
Mheshimiwa Hakimu, mtoa maudhui kwenye video ile kwa kuwa nilikuwa namtambua na hata hapa mahakamani nimemuona. Kwa hiyo nilikuwa naomba nimtambulishe mtoa maudhui yale alikuwa ni huyu hapa.
Si ni sawa. Doko hajajijesha.
Bwana Lissu, sio umekuta umemsaidia kuona vizuri? Basi tuendelee, tuendelee.
Okay. Sasa shahidi, tuendelee. Hiyo unayoita flash, si ndio?
Ndiyo.
Ulioipa alama unazozisema, si ndio?
Ndiyo.
Hebu iambie mahakama ukipewa nafasi ya hebu kwanza tusaidie hili. Ni lini tena ulikuja kuiona yani hii flash? Leo najaribu kuangalia maswali mengine ili nisije nikaambiwa ni lini, lakini katika kutaka kujua baada ya kuwa umeikabidhi pale kwa mtunza kielezo mkasainishana, si ndio?
Ndiyo.
Hebu izungumzie hii flash kuhusu kuiona wewe yani tena baada ya kuwa umeikabidhi.
Mheshimiwa Hakimu, baada ya kuikabidhi flash ile kwa mtunza vielelezo na kumsainisha PF 145 mnamo tarehe 8 mwezi wa 4 kama sijakosea, 2025 nilijulishwa na kaimu kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam SSP George kwamba niende ofisini kwake. Nilipofika ofisini kwake mheshimiwa, nilimkuta yuko na askari mwingine, akanambia huyu ni mchunguzi wa video ambayo nilipeleka kwa mtunza vielelezo, hivyo anahitaji nimpatie nywila password kwa ajili ya yeye kuendelea na uchunguzi.
Nini sasa shahidi ukafanya? Umeambiwa anahitaji nywila, nini ukafanya?
Baada ya kunielekeza vile, nilimwandikia kwenye karatasi ile password ambayo niliencrypt kwenye ile flash disk.
Sorry.
Baada ya siku hiyo sasa nini tena? Yani kuhusiana na hiyo flash kama uliwahi kuiona?
Mheshimiwa Hakimu, labda nikiona hapa mahakamani naweza nikaitambua.
Mimi sijakuuliza kama ukionyesha. Yaani swali langu ni kwamba mbali na hiyo kutoa nywila, kama uliwahi kuiona tena tangu ulivyo ikabidhi.
Ndiyo.
Ndio swali liko hapo, uiambie mahakama.
Mheshimiwa Hakimu, sijawahi kuiona tena.
Sasa hebu iambie mahakama, ukipewa bahati ya yani kama ukipewa bahati ya kuoneshwa Hiyo unayoita flash ulioweka hiyo picha mjongeo. Iambie mahakama kama utaweza kuitambua, na kama utaweza kuitambua ni vitu gani vitakufanya ukiviona useme hii ndiyo ile niliyoiona.
Mheshimiwa Hakimu, vigezo ambavyo naweza vikanijulisha ile ndio yenyewe flash disk niliyoifanyia kazi mwanzo. Jambo la kwanza ni mwandiko wangu, majina yangu na saini. Jambo jingine ni ile alama niliyoiwekea,
Alama gani?
alama ya DM niliyoiwekea.
Hivi ni DM ya leta gani? Yaani unaposema DM letters za aina gani? Yaani ya herufi gani?
DM ni capital letter.
Kingine? Na ulisema yenyewe ikoje hiyo flash?
Jambo jingine mheshimiwa ni ukubwa wa ile flash disk ambayo ni GB 8, rangi nyeupe, pamoja na jina lililokuwepo na jina lililoandikwa kwenye ile flash,
Ni jina gani hilo?
jina la Kioxia.
Hiki ni kibebeo sasa. Unasema kwenye hichi kibebeo ambacho ni flash pia utatambua nini ambacho uliweka kuhusiana na utambuzi wa ulichokiweka.
Ndani ya ile flash kuna picha mjongeo ambayo ina maneno Tundu Lissu uso kwa uso na watiania majimboni, no reform no election Japan.
Haya, hiyo video hiyo bila kuathiri, bila kuingia ndani, yani ukiona nini utasema hii ndiyo hiyo picha mjongeo. Mbali na hayo maneno, ukiona nini bila kuathiri kuingia ndani, maana ni document, huwezi kuingia into content, sawa eh? Yaani nataka niseme ukiona nini kwenye hiyo, picha mjongeo useme hii ndiyo.
Mheshimiwa Hakimu, nikimwona mtoa maudhui.
Ukimwona.